Hilo ndilo lililiopo. Na ujumbe wangu huu au ujumbe wetu huu, sizungumzi na nyinyi tu ACT Wazalendo hapa, nazungumza na Wazanzibari kote walipo wanaotusikiliza, wakiwemo viongozi na wanachama na wafuasi wa CCM ambao wamemchoka bwa mdogo. Kazi ya kuinusuru nchi yetu Zanzibar si kazi ya ACT Wazalendo peke yake. Ndugu zangu, uchaguzi huu sisi tunauchukulia na tunautafsiri kwamba ni uchaguzi utakaoamuliwa na hoja tatu. Tumeelewana? Hoja ngapi? Hoja ngapi? Tatu. Na hizo hoja ukizingatia ndo zinapaswa zikuongoze mpiga kura wa Zanzibar. Utapokuwa kwenye chumba cha kupigia kura, ujiulize, uiulize nafsi yako kwamba nani anafaa kupewa nafasi ya kututoa hapa tulipo. La kwanza, ndugu zangu, uchaguzi huu ni kipimo cha watu wawili kwenye nafasi ya urais, lakini vipimo hivyo vinakwenda mpaka kwenye uwakilishi, mpaka kwenye udiwani, mpaka kwenye ubunge, hata kwenye kuchagua rais wa muungano. Lakini kwa sababu niko katika kampeni za uchaguzi wa rais wa Zanzibar, nazungumzia mahsusi nafasi ya rais wa Zanzibar. Hoja ya kwanza, tuna chaguo baina ya mtu ambaye ni mzalendo na ana utiifu na uaminifu kwa Zanzibar na mtu ambaye uzalendo wake, utiifu wake, uaminifu wake ni kwa maslahi yake na watu wake. Tumeelewana? Ni uchaguzi baina ya mtu ambaye uzalendo wake, utiifu wake, uaminifu wake ni kwa Zanzibar na Wazanzibari, na mtu ambaye uzalendo wake, utiifu wake, uaminifu wake ni kwake mwenyewe na watu wake. Hilo la kwanza. La pili, uchaguzi huu ni chaguo baina ya uwajibikaji na ufisadi. Tumeelewana? Ni chaguo baina ya kupata rais atakayeweka heshima ya uwajibikaji wa serikali kwa watu wake, au mtu atakayeendeleza ufisadi wa kuwakamua wananchi wanyonge maskini wa Zanzibar, akijinufaisha yeye na watu wake, akiwaacha Wazanzibari wanateketea. Na la tatu, uchaguzi huu ni chaguo baina ya maisha mazuri kwa wananchi wote wa Zanzibar, tuishi kama watu, au maisha mazuri kwa familia moja na masahiba zao na marafiki zao na watu wao. Sijui mnanielewa? Sasa naomba nianze na hili la kwanza. Nimesema hoja ya kwanza ni chaguo baina ya utiifu, uaminifu na uzalendo kwa Zanzibar na utiifu na uaminifu na uzalendo kwa maslahi ya mtu binafsi na watu wake. Nikuulizeni Wazanzibari, Nani anashaka na uzalendo, uaminifu na utiifu wa Othman Masoud kwa Zanzibar? Nani anashaka nao? Mheshimiwa Othman katuthibitishia mara kadhaa. Mimi ni mwanafunzi mkubwa wa Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Mnanijua na wenzangu tulivyosimama katika kuitetea nchi hii, lakini katika maalumati, katika elimu na maarifa, hoja za kusimamia haki za Zanzibar zaidi ya 70% ni kupitia nondo kwa miaka zaidi ya 15 tulizozisoma kutoka kwa Othman Masoud Othman. Mimi nilisoma waraka wake mmoja, nadhani ni zaidi ya miaka 20 pengine nyuma, yeye atakuja kutuambia zaidi. Alitoa waraka katika semina ulioitwa maswali yasiyo na majibu kuhusu muungano. Tumeutumia sana na kaandika nyaraka nyingi, lakini nyaraka inawezekana labda kwa watu wanaosoma, si kwa wewe mwananchi. Kwa wewe mwananchi nikuulize, nani hakuona ujabari, uzalendo, ujasiri wa Othman Masoud katika bunge la katiba 2014, wakati ambapo nchi ilitaka uamue baina ya kujali posho za bunge la katiba au maslahi ya nchi? Wakati ulitaka uamue kwamba wewe unajali maslahi yako au maslahi ya nchi. Othman Masoud Othman alisimama kuhukumiwa, akasimama na Zanzibar yetu. Mnalikumbuka, ukiondoa vijana wadogo, mnalikumbuka tifu la 2014. Wazanzibari tulivijari, tukasema hapa sasa ndipo pakupata haki zetu ambazo tumezinadi kwenye majukwaa miaka nenda miaka rudi, haki ambazo zimegharimu maisha mengine uhai wa mtu, mengine maisha ya kisiasa ya viongozi wetu wengi wa Zanzibar. Mzee Karume ambaye ndiye aliyesaini hati ya muungano kuingiza Zanzibar katika muungano mwaka 64, yeye mwenyewe alifika pahala akatanaba mwaka 1971, akaliongoza Baraza la Mapinduzi lote, akawapandisha ndege wakenda Dar es Salaam kumkabili Julius Nyerere, kumwambia hivi tunavyokwenda sivyo tulivyoahidiana, tunataka mabadiliko katika mfumo wa muungano. Haya ndugu zangu, yameandikwa na watafiti na nyaraka zipo. Nyerere kama kawaida yake akawaambia haya ndio mnayoyataka. Mzee Karume akamwambia waulize wanaume nilokuja nao. Wakaulizwa haya ndio mnayotaka, wakasema ndio. Akaagiza wale wa sekretariat ya baraza mawaziri izikusanye zile nyaraka walizokuja nazo, akaambia haya wakati wake bado. Lakini kilichotokea nini? Baada ya mwaka mmoja Mzee Karume akauawa tarehe 7 Aprili 1972. Akaja Mzee Jumbe. Binadamu tunafanya makosa yetu, lakini hatimaye Mzee Jumbe akatanaba na mwaka 83 akasimamia process, utaratibu wa kutaka mabadiliko katika muungano ili kurejesha haki za Zanzibar, kuivua Tanganyika koti la muungano, tuwe na muungano wa shirikisho la serikali tatu. Alichokipata ni kwenda kuuzuliwa Dodoma.
Rais wa Zanzibar tuliomchagua Wazanzibari akenda akauzuliwa nje ya nchi yetu, na baadaye akawekwa kizuizini kwa muda mrefu nyumbani kwake, house arrest. Akaja marehemu Maalim Seif, yeye alikuwa waziri kiongozi, lakini hakuna asiyejua juhudi zake kuipambania Zanzibar. Kipindi chake ndicho alichosimama tukaandika katiba mpya ya Zanzibar mwaka 84 ambayo inatumika mpaka leo. Akaanzisha bendera rais wa Zanzibar, akaanzisha nembo ya Zanzibar, akaingiza ndani ya katiba ya Zanzibar kifungu cha kumtambua Mzanzibari, na ikatungwa sheria ya kumtambua Mzanzibari na mengi mengine. Lakini ndani kwenye vikao wakati wa chama kimoja huko akawa anatetea haki za Zanzibar, yeye na wenzake sita, jumla yao saba, wakafukuzwa mwaka 88, na baadaye mzee wetu wakamweka ndani miaka 3 kiinua miguu, tena kwa amri ya Nyerere, sababu alikuja akafanya ziara, mimi nakumbuka akisema yeye alikuwa anawaita wachochezi, hawa wachochezi wadhibitiwe. Na baada ya hapo kila mmoja akapata msukosuko kwa namna yake, hata wale ambao wengine walihasimiana na sisi.